Kwenye maonyesho ya Sabasaba 2023 tupo kushirikiana na wenzetu katika kuonyesha shughuli tunazozifanya TIC, lakini pia kuhamasisha wawekezaji wa ndani na wa nje kuja kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo tunawahamasisha wawekezaji wote waje kuwekeza Tanzania kwa lengo la kuongeza teknolojia, lakini pia kuongeza mitaji na kuhakikisha uzalishaji unakuwa mkubwa nchini na hatimaye kuongeza mapato ya serikali, kipato cha mtu mmoja mmoja na kukuza uchumi wa nchi yetu.
Pengine kwa mtazamaji ambaye pengine haelewi nini maana TIC ni nini, pengine ili kutoa elimu kidogo kwa mtu ambaye haelewi maana ya TIC.
TIC ni taasisi ya serikali ambayo ina jukumu la kuhamasisha na kuwezesha uwekezaji nchini, lakini pia na kuishauri serikali kuhusiana na masuala ya uwekezaji nchini. TIC kama mnavyofahamu tuna kituo cha mahala pamoja ambacho kinaratibu masuala ya uwekezaji na kuhakikisha kinawezesha na kufanikisha uwekezaji nchini. Kinaitwa One Stop Facilitation Center ambacho kina taasisi za serikali 12, ikiwemo TRA, ikiwemo Immigration, ikiwemo Wizara ya Kazi, ikiwemo TANESCO, ikiwemo NIDA, ikiwemo OSHA, BRELA na taasisi zingine ambazo tunashirikiana kwa pamoja kuwezesha uwekezaji nchini. TIC kama TIC hatutoi ajira moja kwa moja kama TIC, lakini kwa kufanikisha uwekezaji mwingi ukija nchini kwenye ile value chain, vijana wanapata ajira. Kwa mfano, tunaposema uwekezaji kwenye viwanda, uwekezaji kwenye utalii, uwekezaji kwenye kilimo, uwekezaji kwenye maeneo kama ya usafirishaji. Kupitia miradi hiyo inayokuja kwa wingi tena sasa hivi, sasa vijana wanapata ajira kwenye hiyo value chain, na vijana wengi wamekuwa wakipata ajira na vipato vinaendelea kuongezeka kwa vijana. Lakini tunachoweza kusema ni kwamba vijana wasichague kazi, wawe tayari kufanya kazi yoyote inayopatikana kwenye miradi yoyote, ambapo Mheshimiwa Rais, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan ametilia mkazo sana masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo vijana wasichague kazi, kazi yoyote inayopatikana kwenye mradi wowote wafanye. Cha msingi ni kupata kipato cha kuweza kusukuma maisha yao mbele na kufanikisha malengo yao. Wito ni kwamba kuhusiana na TIC, TIC ipo kwa ajili ya kuwasaidia kwa maana ya kuwaonyesha fursa za uwekezaji. Hilo ni mojawapo ya jukumu letu la kuainisha maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo ukifika TIC, tunaweza kwenye banda letu hapa, tunaweza tukakuonyesha ni maeneo yapi ambayo unaweza ukawekeza mtaji wako na kuweza kupata matokeo ya haraka. Kwa Kiingereza tunaita quick win projects. Quick win projects ni miradi ambayo unaweza ukawekeza fedha zako ukapata faida au ukaanza uzalishaji mara moja haraka, ukaongeza kipato chako, ukapata faida na mapato ya serikali yakaongezeka kwa kulipa kodi.
Mnapatikana nchi nzima? Mnapatikana nchi nzima?
Sisi TIC tunapatikana nchi nzima, tukiwa na maana kwamba tuna kanda ya mashariki ambayo ipo katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara. Lakini pia tuna kanda ya kati ambayo ina mikoa ya Dodoma, Tabora, maeneo ya Singida na Morogoro. Tuna kanda pia ya nyanda za juu kusini ambayo ina mikoa ya Mbeya, mikoa ya Iringa, mikoa ya Njombe, mikoa ya Songwe, lakini pia na Katavi na Rukwa. Tuna kanda ya Ziwa ambayo kanda ya Ziwa ofisi zake zipo Mwanza, ambayo inadili na Mikoa ya Mara, Shinyanga, Simiyu, Geita, Kagera, pamoja na Kigoma na Mwanza yenyewe. Na kanda nyingine tunayo kanda ya kaskazini ambayo hiyo kanda inadili na mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Manyara, Arusha na ofisi ziko pale Moshi. Kwa hiyo tunadili na nchi nzima kupitia kanda hizo nilizozitaja na makao makuu yako Dar es Salaam.